Na familia moja iliyokuwa ikiishi vizuri hapo zamani kwa amani na watoto wao. Pale nyumbani waliishi kwa raha mstarehe, amani ilikuwa ni sehemu ya maisha yao. Lakini mmoja kati ya wale vijana akaona sio vyema kuendelea kuishi nyumbani pale, bora ende akajitegemea. Kamfuata baba, baba naomba mimi niende nchi za mbali nikatumie mali zangu. Baba bila hiana, baba kwa huruma zake kampatia mwanae mali, kaenda nchi za mbali kutumia mali zile. Kijana kaondoka kutumia mali zake, mali alitumia kwa nasa mpaka zikamwishia. Hakuwa na la kufanya zaidi ya mateso kuyapata, hakuwa na la kufanya zaidi ya mateso kupata. Akaamua bora tafute kazi ndogo ndogo za kukidhi mahitaji yake. Kazi alipata ya mateso, kula na nguruwe, kulala kunywa na nguruwe, kuishi na nguruwe. Moyoni mwake kamua bora nirudi nyumbani, hata kama nikawe mtumwa niko kwa baba yangu. Narudi nyumbani kwa baba yangu, hata kama nikawe mtumwa ni kwa baba yangu. Narudi nyumbani kwa baba yangu, hata kama nikawe mtumwa ni kwa baba yangu. Narudi nyumbani kwa baba yangu, hata kama nikawe mtumwa ni kwa baba yangu. Kijana alipofika nyumbani alipokelewa kwa shangwe. Ulikuwa wapi mwanangu? Ulikuwa wapi mwanangu? Mbona ulikuwa umepotea? Ulikuwa wapi mwanangu? Karibu nyumbani kwenu, karibu. Je, siyo zaidi kwa Mungu wetu aliye mbinguni? Unaporudi na kutubu dhambi zako, haijalishi umemtendea mangapi makosa, ukirudi kwake yeye anakusamehe bure. Yeye si kama mwanadamu kwamba akisamehe hasahau. Yeye akisamehe.